Anaitwa Adia Bantagula, yeye anauliza, anasema ipi hukumu ya mwanamke kuswali akiwa amevaa niqab?
Alhamdulillah. Sheikh Khalid, mwanamke kama anasali anatakiwa uso wake awe wazi, awe wazi. Lakini mwanamke anasali na niqab, kama yeye ameridhika na kauli ulama wanasema ni uso wa mwanamke ni aura. Maana ulama wamekhtalafiana, uso wa mwanamke ni aura au si aura, takiwa afunike au asifunike. Ina khilaf baina ulama rahmatullahi alayhim. Kauli ambayo mimi nakubaliana naye, ulama wanasema mwanamke uso wake ni aura. Kwa zamani sisi tumezoea hii kitu kawaida, lakini bora afunike. Katika ulama wanaona uso mwanamke ni aura lazima. Neno Kiarabu aura, Khalid, kitu haitaki kumdhihirisha, lazima ufunike kia kilugha Kiarabu. Sumera,
Inakulazimu ufunike kisionekane.
naam. Sasa ni mwanamke kutoka nje kwa wanaume ambaye wa ajnabi, itakiwa uso wake haonekani. Sasa kama yeye ana kauli hii, kufunika kichwa ni aura lazima au wajib, sio aura, kufunika uso ni wajib. Tumeelewa vizuri? Na yeye anasali sehemu ambayo hamna sehemu kwa wanaume wakupita hapa ovyo, kusali niqab katika ulama yao wanaruhusu. Lakini kama hakuna ajnabi kwa msikiti kina mama tu, hamna haja, takiwa afungue asali na uso wazi. Sasa ulama wanasema mwanamke lazima uso wake lazima afunike. Wanatumia ushahidi mbalimbali. Katika ambayo mimi nakumbuka ni Allah anasema katika Qur'an al-Karim, walyadribna bikhumurihinna ala jiyubihinna. Khimar Kiarabu ni hii ya kufunga kichwa, inaitwa khimar. Allah anasema kina mama awashushe hii kitambaa ya kichwa, juyub ni hii kwa hapo. Neno aya inaweka wazi maana afunike. Na wengine anasema ni uji uso kufunika ni sio lazima. Wana ushahidi wao katika hadithi Aisha anasema Hafsa dada yake Asma ameingia kwa Mtume, Mtume kamwambia hapana, Asma haitakiwi mwanamke amebaligh aonekana isipokuwa uso wake na mkono mbili tu. Sasa hadithi hii ulama wa hadithi Ibn Hajar na Dhahabi na wengine wote wabingwa wa hadithi wanasema hadithi hii sio sahihi. Manake yuko katika mapokezi wa hadithi mtu anaitwa Khalid ibn Duraik. Hii ina jina lako hii Khalid ibn Duraik, wajina huyu Khalid ibn Duraik anasema amesikia kwa mama Aisha anasema hivi, Mtume siku moja kaona Asma kaja kwa Mtume akamwambia hapana, jifunike isipokuwa uso na mkono mbili dhihirisha.
Naam, wajina.
Wanasema Khalid bin Duraik yeye amezaliwa baada ya kufa Aisha miaka kadha, hajamuona mama yetu Aisha. Sina hadithi sio sahihi. Almuhim, kama mwanamke ni yeye yuko sehemu watu ajnabi, hasa Khalid wa binti yetu ambaye wadogo, bora afunike uso wao bora. Mimi najua mwingine kama anashanga shanga, mbona Sheikh anakuwa kitu ajabu? Sio kitu ajabu, ajabu ni wewe hujasoma dini. Sasa lakini kama mwanamke amefunika uso wake, mimi sioni kama makosa. Ni khilafu nikwambia. Lakini bora kina mama awasome. Ulama wanasema sio lazima asifunike, umejitegemea nini? Maana hii fatawa sio darsa. Na ulama wanasema sio lazima, wametegemea nini? Sasa hii lazima, lakini nataka nimalizie aya.
No.
Allah katika Qur'an anasema walqawaid min an-nisaa allati la yarjuna nikahan falaysa alayhunna junah an yadha'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa in yasta'fifna khairun lahun. Allah katika Qur'an anasema mwanamke kaida inaitwa Kiarabu Yani kutembea hawezi katika uzee, sio imevunjika mguu, katika umri kubwa hata kutembea hawezi. Sheikh Khalid, hii mwanamke ana umri ngapi?
Kikongwe.
Wa qawaid min nisa alati, tena Mungu aweka alati la yarjuna nikahan, tena kikongwe hii yeye hatamani kuolewa, yuko kongwe mwingine anataka aolewe. Kama unaona kikongwe, lakini mzee mwingine anaona kama binti. Waarabu wanasema at-tuyur ala ashkali taqa, ndege na ndege wengine wana Wapemba wanajuana kwa viremba.
Waarabu wa Pemba wanajiona kwa vyema.
Inawezekana sasa inawezekana mzee mwingine na yeye anaona huyu anataka tena. Mungu anasema huyu mwanamke kongwe kutembea hawezi tena. Mungu anasema ni hana nia kuolewa, sijui mbona vizuri,
Ndio.
alati la yarjuna nikah. Mungu anasema hawana dhambi kama wataonekana bega yake mguu chini wazi, haina shida. Lakini sikiliza, huyu mwanamke bibi kizee huyu, mwisho Mungu asemaje? Wa in yastafifna khairan lahun, lakini kujistiri kwao ni bora zaidi. Sasa Kongo hii Mungu anasema kujistiri kwao ni bora zaidi, ambaye kutembea hawezi na hana hamu tena kuolewa, shaka tamaa huyu mtu mzima. Mungu anasema bora zaidi kwake kujistiri. Huyu mwanamke ana miaka huyu ana miaka 80 90, huyu ana miaka 60 vipi? Huyu ana miaka 50 vipi? Huyu ana miaka 40 vipi? Huyu 30 20 18 19 20 vipi?
Na ikawa ni lazima.
Ya kupendeza ajistiri kila mama. Maanake ulama wanasema ni uso wajib, wanategemea hoja nyingine, wanasema sehemu ya kuvutia mwanamke ni uso, sio mgongo wala mguu. Sasa na sehemu kuleta mwanamke hasa kama yuko binti mdogo inamfitinisha watu ni uso. Bora fitna hii imezidi, bora ajistiri wakati atoka nje ili apate amani. Na Allah katika aya anaongea na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema e Mtume wa Allah, Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, umamrisha qul li azwajika, wake zako, wa banatika, na binti zako, wa nisaa almu'minin, na kina mama Waislamu, sio awavae hijab. Dhalika adna, mwisho aya, an yu'rafna fala yu'dhain. Hii kitu ambaye kama wanatoka mwanamke amejifunika, amejistiri toka nje, Mungu anasema itajulikana yeye Muislamu. Fala yu'dhaini, fala yu'dhaina, hawezi mtu kumuudhi. Kweli mwanamke yote amejistiri, hakuna mtu anafuatilia. Lakini siku hizi imekuja kujistiri, Sheikh Khalid, samahani kidogo, ni fashion fulani, ajistiri lakini macho yuko wazi, anapaka sijui inaitwa ni wanja, sijui nini wanja, anaweka hivi, anageuza macho kama traffic light.
Naam. Wanja.
Sasa huyo amejistiri nini? Ni yeye amevaa nyewe amembana, anatembea ni katakata sijui nini. Hii sio stara ambaye Allah ametakasa. Kina mama waogope Mungu. Naam.
Shukran Sheikh.